Kwa jina naitwa Enoki Njeza, ni mtaalamu wa mambo haya ya air quality tunaita, lakini pia ni mdau wa usalama mahali pa kazi, mambo ya usalama mahali pa kazi. Na leo tulikuwa hapa katika eneo hili la shughuli hizi za uchomeleaji zinazoendelea hapa gerezani, ni maeneo ya gerezani hapa, na tulikuwa tukifanya vipimo ili kupata data mbalimbali, hasa data zinazohusiana na mambo ya hewa, lakini pia vumbi, kitaalamu wanaita particulate matters. Hapa tulikuwa na vifaa vyetu vitatu, vifaa viwili kwa ajili ya gas na kifaa kimoja kwa ajili ya vumbi au particulate matters. Vifaa viwili vinapima gesi tofauti tofauti, na tumechukua gesi kama 8 hivi. Tumechukua carbon dioxide, carbon monoxide, ozone, sulfur dioxide, VOC na nyinginezo. Na upande wa vumbi pia tumepima vumbi kwa diameter ya 2.5 na 2.10 na 10, nikiwa namaanisha kwenye tunaita PM 2.5 na PM 10. Na hizi data tunazozichukua tunataka kujua kiwango cha gesi kilichopo hapa kwa hizo gesi zote nilizozitaja, lakini pia vumbi. Kitaalamu ni kwamba kuna miongozo mbalimbali ambayo inatuongoza. Tuna local standard ambazo zinawekwa na Tanzania Bureau of Standard, yani TBS, ambazo tuna data tulizochukua tunaanza kucompare na hizo standard ili kuona ikiwa watu wanafanya kazi katika mazingira hatarishi ya kiasi gani. Lakini pia kuna miongozo mingine ya kimataifa, yani international standard kama IFC na ile ya WHO. Data hizo pia tulizochukua tutaenda kucompare na hiyo miongozo ili kuona watu wanafanya kazi kwa usalama kwa kiasi gani. Kwa hivyo baada ya kucompare tunaweza kupata sasa uhalisia gesi zinazozalishwa ni za kiasi gani, na ikiwa kuna ushauri wowote sisi tukiwa wataalamu basi tunaweza kushauri. Kifupi, mazingira si salama sana ambayo watu wanafanyia kazi na hasa wanahitaji vitu tunaita personal protective gears au personal protective equipment, zile masks, miwani, lakini pia boots, overall na gloves. Hizo zinaweza kuwasaidia kupunguza athari ya hizi gesi zote, lakini pia vumbi ambalo wanaweza kuvuta ambalo linaweza kuwa hatari kwa afya yao. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya lengo hilo.
Nashukuru. Naitwa Mr. Musa Rafael Kabula, ni katibu mkuu wa taasisi ya Darasa Kazini Organization, ambapo tumekuwa na mwendelezo wa matukio kadhaa tangu siku ya juzi. Tumekuwa tukitambulisha mradi, lakini jana tumefanikiwa kutoa mafunzo na kugawa vifaa kinga kwa mafundi uchomeleaji takriban 30. Lakini leo kama mwendelezo wa program zetu tumekuja hapa kwa ajili ya kujihakikishia na kupima hali ya hewa ya hapa, ikiwa ni pamoja na kupima kiwango cha chemicals ambacho kinazalishwa kutokana na shughuli hizi za uchomeleaji. Kwa muktadha huo, kwanza tushukuru kwa nafasi hii nzuri ambayo tumekuwa nayo, lakini pia tutoe wito kwa wadau na washirika wengine kuweza kukumbuka sekta hii ya uchomeleaji, kwa sababu ni sekta ambayo inaajiri watu wengi sana. Sisi kama taasisi ya Darasa Kazini, kutokana na namna ambavyo tulikuwa tumejipanga, mradi wetu umejikita zaidi kwa watu 30, lakini mahitaji ni makubwa kama unavyoona, wadau wengi sana ambao wako hapa hawana vifaa kinga, hivyo licha ya kwamba tumeweza kutoa vifaa kinga kwa watu 30, lakini demand bado ni kubwa sana. Kwa hiyo niombe wadau na serikali kwa ujumla, basi tukipata wasaa tukumbuke sekta hii. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa matukio kadhaa ambayo tutaendelea kuyafanya sisi kama Darasa Kazini, kujitolea na kuhakikisha jamii kubwa ya watu wanaofanya kazi katika maeneo yasiyokuwa rasmi, hususan wachomeleaji na sekta nyingine, wanaweza kukumbukwa na kupatiwa elimu pamoja na vifaa kinga. Nashukuru sana na niwatakie heri na majukumu mema. Asante sana.
Jina langu naitwa Edward Anaeli Show. Sisi tunawashukuru sana Darasa Kazini kwa kutufikia kwetu hapa, na tumejifunza mengi kutoka kwao, pamoja na kupatia vifaa kinga ambapo tunavihitaji kwa sasa hivi, kwa sababu sisi hapa tunafanya kazi kwenye mazingira hatarishi. Kwa hiyo ningeomba serikali ituwekee kipaumbele, itupatie hata vifaa.
Mimi naitwa Isa Ni fundi, nimefundishwa ufundi hapa hapa gerezani kwenye kiwanja hiki hiki, ni panel beating ambayo nimekamilika. Changamoto za hapa ni kwamba kuna vifaa tunahitaji tuwe navyo, wengine uwezo tunakuwa hatuna kuvinunua kwa wakati. Sasa inapofikia mtu naletewa kazi, mfano gari, kwa hiyo unahitaji kuna vifaa kama maski, unapopiga rangi, unapopiga msasa, uwe na maski, uwe na gloves, uwe na viatu, uwe na overall.